Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri once again, na nafurahi sana nikiwa nimepatana nawe tuzungumze kidogo sana kuhusu football na kila ambacho kinaendelea katika mpira wetu. Kama kawaida, kauli yangu mbiu mimi ni moja, ni tuzungumze mpira katika lugha nyepesi. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia the way ambavyo sasa hivi tunaenda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii leo kutakuwa na mchezo mmoja mkubwa sana ambao utapigwa, na huu mchezo utakuwa na wahusu Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars, na hiki ni kiporo. Kumbuka timu nyingi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zipo kwenye raundi ya 28 isipokuwa timu mbili, kwa maana timu kama tatu hivi, Yanga Africa, Azam FC, Yanga Africa, Simba, Singida wenyewe ndio timu ambazo zina mechi chache chache. Mfano Simba yeye ana kiporo chake na Yanga, alafu ana kiporo chake dhidi ya Singida. So Yanga yeye ana kiporo chake dhidi ya kikosi cha Simba. Simba ana mechi 27 kwa sababu na viporo viwili. Ana mchezo dhidi ya Singida, ana mchezo dhidi ya Yanga. Na Yanga ana kiporo kimoja kwa sababu ya mchezo dhidi ya Simba. So timu nyingi ziko kwenye round ya 28. That means tupo kwenye michezo miwili ya mwisho, alama 6 za mwisho. Mpaka sasa ninavyozungumza nanyi tuna timu mbili ambazo hizi tuna uhakika kwamba zinashuka daraja. Kwa maana Kagera Sugar ambaye yeye ana alama 22, hata akishinda mechi zake zilizosalia atafikisha alama 28. Hawezi kufikisha alama ambazo Fountain Gate alizonazo. So Kagera Sugar na Ken Gold tayari hawa tunaweza sema tumeshawafuta kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wanashuka automatic. Lakini kuna vita sasa kuanzia nafasi ya 14 mpaka karibia nafasi ya 8 kama nitakuwa nikosea, kwa sababu Fountain ana michezo miwili. Akishinda hiyo michezo miwili alama 6. Ukiunganisha na hizo alizonazo tunazungumzia alama 35. So mwenye alama 35 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni JKT. So JKT yeye ndiye mtu peke yake ambao unaweza sema angalau yuko safe, lakini waliosalia wote wanaweza wakacheza playoff kama hawatoshinda mechi zao za mwisho. Takuja nikwambie pia the way ambavyo ratiba jinsi ilivyo. Lakini point ya msingi nataka tuwatazame wawili, Simba na Young Africans. Yanga yeye ukisikiliza mwanzoni walikuwa wanasema tumesalia na michezo miwili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini jana kwenye pita pita ya zangu kuna sehemu nimemsikia Ahmed Ally Kamwe, msemaji wa kikosi cha Young Africans, akisema tumesalia na michezo mitatu. Sasa sijajua tafsiri yake ni kwamba michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na CRDB moja, kwa sababu wana fainali ya CRDB ambao wanamsubiri mshindi kati ya Simba dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars. Kwenye ligi wana mechi tatu dhidi ya Simba ambayo inabidi ipigwe tarehe 15 mwezi wa 6. Na hii mechi inabidi ipigwe majira ya saa 11 za jioni. Lakini kuna mechi dhidi ya kikosi ya Tanzania Prisons, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao Young Africans atakuwa away, na mchezo wa mwisho wanakuja kumalizia dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Mind you, nimekuambia mtu yoyote ambaye yupo katikati ya JKT Tanzania na Fountain Gate anaweza kushuka na anaweza kucheza playoff. Tanzania Prisons yupo kwenye miongoni mwa hizo timu. So mchezo dhidi ya Young Africans utakuwa ni mchezo ambao ni unalazimisha yeye aweze kusalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pili, Dodoma Jiji na yeye yuko safe, na Simba Sports Club ndio mchezo ambao anasema hawezi kucheza. Mfano leo Simba wao watakuwa na mchezo dhidi ya Singida, na mara baada ya hapo wana michezo minne. Wana mchezo dhidi ya Singida Big Stars, wana mchezo dhidi ya Yanga, wana mchezo dhidi ya Ken Gold na Kagera Sugar. Hawa wawili Ken Gold na Kagera Sugar tayari wao wameshashuka daraja. Kwa hiyo sasa hata ukikutana nao performance yao haiwezi ikawa sawa sawa na timu ambayo inatafuta labda ubingwa kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu wao wenyewe wameshajikatia tamaa. Mchezo dhidi ya Ken Gold Simba atasafiri kumfuata kule, lakini mchezo dhidi ya Kagera Sugar atacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. So hawa ni watu ambao tayari Unaweza ukaona hata wao wenyewe wameshajikatia tamaa kwa namna moja ama nyingine, wameshashuka daraja, hawana kingine cha kupoteza. So wakicheza na Simba is for leisure. Huoni kama kutakuwa na ile misigano na mtifuano kama ambavyo ilivyokuwa wangekuwa wanapambania kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hilo naamini kabisa unakubaliana na mimi 100%, hakuna namna unaweza ukaacha kukubaliana nami, si ndio? Sasa mechi mbili ambazo zinaweza zikamkosesha ubingwa Simba ni mechi ya kuanzia leo dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars. Ikitokea amepata sare dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars, manake atakuwa anazidiwa na Young Africans alama 4. I mean alama 3. Kwa hiyo Young Africans akigoma kucheza mchezo dhidi ya Simba, maana yake ni kwamba atapewa alama 3 na mabao 3. Ndivyo ambavyo kanuni inavyosema. Atakayegoma timu pinzani inapewa alama 3 na mabao 3, lakini pia timu iliyogoma inaweza ikakatwa alama 15 na kushushwa madaraja mawili. Hivi ndivyo ambavyo kanuni inavyozungumza, au daraja moja. Itategemea, inaweza ikatolewa adhabu moja ama vyote kwa pamoja. Kwa sasa itategemea na kipi ambacho wao wataona kinafaa. Lakini Simba kumbuka hapa automatic yeye atakuwa anaenda kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. So Young Africans, mimi nadhani nimekuja hapa kuzungumza kwamba mimi sioni sababu ya Young Africans kugomea dabi, kwa sababu wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, washindane. Na mimi nadhani matokeo ya leo yanaweza yakachochea sana kutuambia dabi ipo ama haipo. Ikitokea Simba akashinda leo mbele ya kikosi, I mean akafungwa mbele ya kikosi cha Singida Big Stars siku ya leo, maana yake ni kwamba atakuwa anaendeleza ile gap la alama 4. Mechi ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Simba, maana yake hiyo ni mechi ambayo Young Africans wanaenda kutafuta sare. Hata kama wasiposhinda hiyo mechi wanataka sare tu. Wakipata sare maana yake watakuwa wanaongeza alama 4. Na hizo mechi za mwisho hizo sioni kama Young Africans anaweza kupoteza mbele ya Dodoma Jiji wala Tanzania Prisons. Simba yeye ndo atakuwa kwenye hatua kubwa zaidi ama hatua mbaya zaidi, na itakuwa nzuri zaidi ukikuta hata Young Africans anashinda kwenye dabi. So kwangu mimi nikijaribu kutazama mazingira, mimi sioni sababu ya Young Africans kugomea dabi. Huu ni wakati ambao Young Africans inabidi mrudishe majeshi nyuma, muambizane kwamba muangalie consequences ambazo zinaweza zikawapata mkigomea dabi, consequences zipi ambazo zitaenda kuwapata, kwa sababu mtapoteza ubingwa, mtashushwa daraja, vitu vitakuwa ni vingi. Lakini unaweza mkafunika kombe mwanaharamu akapita, mkajimudu na kikosi chenu, mkang'ang'ana na mnyama Simba, mkambana au mkamfunga vovote vile itakavyokuwa, lakini naamini itakuwa health, itawapa nyinyi nafasi ya kuendelea kubeba ili taji, kwa sababu mpaka sasa hivi naona Young Africans ndiye ambaye anaweza kujisababishia kulikosa ile taji, kwa sababu hata Simba akishinda leo bado kunakuwa na average ya alama 1. So hata akikutana na Simba sare naye shinda michezo yake, maana yake bado Young Africans ana uhakika wa kubeba ubingwa kwa tofauti ya alama 1. So wakigoma wanajiweka kwenye nafasi ngumu sana ya kuja baadaye kuanza kushushana madaraja na nini. I think ni wakati wa kushauri uongozi wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans, msijidanganye. Nendeni mkacheze dabi, nendeni mkacheze dhidi ya Simba, mbebe ubingwa wenu, kwa sababu hamwezi kupambana na mamlaka. Kwa sababu kama mambo yamekwama huko kasi huku nchini, hata mkisema mchezi dabi mnamkomoa nani? Simba ndo atapewa alama 3, alafu ninyi mtaendelea kusalia hapo, mtakosa ubingwa. Maybe labda mna plani nyingine, lakini kwangu mimi nadhani hii usikubali kuharibie kisiasa engineers. Ni wasaa ambao wewe inabidi utangaze, uambie wana Young Africans kwamba hii dabi tunacheza, tukapambane, kwa sababu kama waliwadhurumu, nadhani mliwadhurumu, hakuna kitu kitakachokuwa bora kama ninyi nanyi mtaenda kuwafunga hawa watu uwanjani. Yani hicho kitu kitakuwa ni bora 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 sana. Bana, ni hayo tu ambayo nimeona ni washauri wana Young Africans. Kama utaona inafaa ni sawa tu, lakini kama utaona haifai it's okay, tusubiri tuone consequences ambazo mtakazozipata. Lakini kwangu mimi I think mna kila sababu ya kuicheza dabi. Asante and salute la familia.